Tumekubali we will correct the situation next year. But I want to tell you, many things you have done against this community has made our people very angry. But the attack on our churches, the shedding of blood in Ol Kalou and elsewhere, has completed the radicalization of the Kikuyu nation. You have now a radicalized community. And if you don't know William Ruto, this community faced the British colonialists after they took our land and raped our women and drove the white settler out of this land. President Moi, your kinsman, persecuted this community for 24 years. It drove him away. You have touched the wrong number. And now that you have declared war on this community, is okay. Wewe ngoja utaona vile utapelekana na hii watu. And you don't seem to learn. Siku tumekuja na wewe hapa captain kwa mazishi, nilikuambia. Waambia wachana na hii watu ya Ol Kalou. Na hukusikia, ukafikiria ati utaleta pesa hapa. Na unatukana hii jamii, unasema ati sisi hatuna msimamo, ati sisi ni malaya ya pesa. Sasa hiyo pesa yako imekupeleka wapi? Si ametumia pesa hapa karibu 16 billion. Your money means nothing to this community. It is dirty money with Gen Z blood. You cannot change the stand of this community even if you spend what amount. And that should get in your head now. Nimeona ukisema ati utapigana na goons. How? There are no goons. These are rogue police officers who are being called goons. Nimeona huyu kijana yako anajiita waziri hapo akipongeza ati IG, "I have confidence in you." Yes, you have confidence in IG kukubalia wewe kuhangaisha hii jamii. Because huyu IG amekukubalia kuhangaisha watu ya jamii hii. So, mimi nataka niseme it's okay. Wacha sisi tutulie. Hatuna maneno mingi, tunyamaze. Mimi nataka wasanii wetu sasa waanze kutunga nyimbo ya hii mauaji vile tulifanya wakati ya JM Kariuki. Nataka nyimbo katika hii mlima zianze kutungwa ya huyu William Ruto na vile ametufanyia kama jamii. We shall speak through songs going forward, the way we normally do when we are under stress and when we are under threat as a community. All our artists, you must come up with strong songs with a message that the community is under siege, it is under attack, it is under persecution by one William Ruto. And you must go ahead to tell the people what they must do next year. Those are the songs we shall sing for the next one year. Watu warudi kwa mashamba, watu warudi kwa biashara yao na wanyamaze. Wanyamaze. Ukisikia unakasirika, unaimba nyimbo, unanyamaza. Si ndio? Si iko namna hiyo? That is the way we shall work. Njuge niĩ ndoka kuga ngoro yakwa ĩinamĩte mũno nĩ thakame ĩno ĩraitirwo nĩ Ruto, na no wega, na ithuĩ twamuthurire, agĩtũgarũrũka, tũkĩmũnengera rũhia tũrangĩre, aratũhũthĩra gũtũcaranga. Nĩ oragire ciana citũ Kĩambaa, tũkĩmuohera tũgĩciria nĩ mũhonoku. Ndacenjetie mĩtugo yake ya ũragani, nĩ woyo nĩ oraga ciana ici igĩrĩ. Nĩ aroragire ciana cia Gen Z, arabanga ũrĩa kũnina nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Gũtirĩ thĩna, chuma ya kerĩ riko.